Bondia Hassan Mwakinyo ameendelea kuingia kwenye headlines baada ya kufanya interviews kadhaa ambazo pengine alijaribu kuzungumzia chanzo cha ugomvi wake pamoja na mapromota ambao wameandaa pambano lake ambalo lilibidi lifanyike siku ya tarehe 29. So far amezungumza vitu mbalimbali, lakini pointi kubwa ambayo nimemsikiliza akizungumza, anasema kwamba ni kulikuwa na personal conflict ambazo pengine yeye mwenyewe hazikumpendezea kuweza kutokea katika biashara ambayo alikuwa anaifanya yeye pamoja na promoter. Watu ambao mabondia ambao walibidi wapande kama mabondia wa utangulizi walikuwa ni mabondia ambao wanatoka katika timu ambayo yeye hapatani nayo kabisa. Yani walikuwa wenyewe wana migogoro yao binafsi na vitu vingine kama hivyo. So alihofia tu kwamba inaweza kuwa advantage kwamba maadui zake wanaingia katika mchezo mmoja pamoja na yeye, huenda ikawa kuna jambo ambalo sio sawa linaweza likafanyika pengine, kwa mujibu wa maelezo yake. Lakini tuachilie mbali hayo ya Hassan Mwakinyo upande wake, lakini promoter ambaye amezungumza, ambaye alikabidhiwa jukumu kubwa la kuandaa pambano hilo, pia amezungumza kupitia Azam TV na ameweka wazi chanzo cha ugomvi ambao unaendelea mpaka sasa hivi, na anadai kwamba mikataba yote imefuatwa na hakuna kipengele chochote cha mkataba ambacho kimevunjwa ili kuweza kumwezesha Hassan Mwakinyo kuwa na hiyo power ya kuzungumza kile ambacho anakizungumza. Na amesema kwamba Hassan hawadai hata shilingi. Just imagine, hawadai hata shilingi, na amewasababisha hasara kubwa sana katika kuweza kubadilisha mabondia na vitu vingine. Lakini pointi ya pili ambayo amezungumza, anasema kwamba Hassan ni mtu ambaye ana chuki binafsi na vitu vingine kama hivyo, na hapendi wenzie waendelee, na amekuwa ni mtu wa kuchagua mabondia mara kwa mara, na ndio maana amekuwa hapati mapambano kwa muda mrefu, anakaa muda mrefu sana hapati mapambano. So far hiyo imekuwa ni sababu mojawapo pia ya kuweza kumweka bench kwa muda mrefu Hassan Mwakinyo, lakini yeye mpaka sasa hivi haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Hassan ashindwe kupanda ulingoni wakati masuala yote ya kimkataba yameweza kuwekwa wazi. So far ni Sports Updates, tutaweza kukuletea kile ambacho kinaendelea juu ya sakata hili ambalo pengine linachukua kila sura mpya kila baada ya masaa kupita, kila mtu anazungumza lake. Mashabiki wenyewe hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, na pengine vyombo vya sheria vinaweza kuchukua mkondo wake, hatujui uko mbele. Wewe unaonaje juu ya sakata hili? Mimi.